Naam, karibu tena kwenye SmartBiashara Tutorial. Sasa tunaanza kwenye product management na tunajua kwenye product, tunaona kwenye product management kuna sehemu ya brands, product category, product variation, product list na printing barcode. Kama una barcode basi hii ni sehemu nzuri sana print barcode ambayo nitakuja kuelezea tutorial yake. Sasa tutaanza kwa ku add product ambayo inabidi tuje kwenye product list. Sasa unaweza uka add product kwa njia mbili, unaweza ukatumia ukaweza uka add product moja moja au uka add product nyingi kwa wakati mmoja. Sasa hii ni optional kwako wewe mtu mwenye product au service. Nianze kwa basic, njia ya kwanza kabisa basic ya ku add product moja moja, na unakuja kwenye add new product, ukiselect inafunguka hili eneo, na ikishafunguka unachagua kama ni single product, kama ni variant product au kama unatoa service. Na variant product ni zile bidhaa ambazo ni bidhaa moja ila inakuwa na price tofauti tofauti kulingana na vitu kama rangi, packaging material au package ya unakuwa unatoa huduma moja ila inakuwa na package tofauti tofauti. Hii ni variant ambayo nitakuja kuwapa tutorial yake, na kuna service, wale watu ambao wanatoa huduma kama unatengeneza website, unafanya graphic designing, unatoa huduma ya hospitali. Kuna zile huduma ambazo hazina buying price, expenses yake kubwa inakaa kwenye expenses. Hii ni sehemu mwafaka na ni sehemu nzuri kwa watu ambao wanatoa service. So tukija kwenye single type product, tutaanza kuweka product yetu. Tukianza kwa product, let me say ninauza simu inaitwa S1 ambayo ni Samsung. Wewe unaweza ukawa na product yoyote, unaandika jina la hiyo bidhaa. S1 inaweka katika category ipi? Sasa ukibonyeza category utaona kuna category ya smartphone ambayo hii nilitengeneza, ila wewe unaweza ukawa hauna category kabisa. So ukija kwenye ku add category hapa unaweza uka add category smartphone ambayo kule ipo, utaandika hapa smartphone slug ipo, uta create. Uki create itabidi update, then uki update utakuja kuselect hapa kama smartphone na brand. Mimi nishaweka kwa sababu hii ni Samsung, then brand ni Samsung, ila kama una brand utakuja una click hapa, then unachagua brand ya hiyo kitu. Kama wewe ni muuza vinywaji unaweza ukaona Pepsi au Coca-Cola, au kama wewe ni muuza vitu vya dukani unaweza ukawa na brand kama Azam au nini. Kama wewe una hardware unaweza ukaweka, unataka uuze rangi, kuna brand kama Coral unaweza ukaweka, that is optional, ila mimi nilitengeneza brand ya Samsung ambayo ni ile simu, niliandika Samsung. Ukiweka una click hapa, unashuka inakuwepo, ila this is optional. Hizi zote zenye nyota ndo za msingi kujaza. Unit of measurement, je, nauza kwenye unit gani? Nilitengeneza pieces na boxes, so mimi naweza nikaamua niuze hii kitu kwenye boxes au pieces. Wewe unaweza ukawa unauza something in kilos, in liters, in tubs or in anything, chochote kile ambacho unaona unauza biashara yako kwa unit zipi. So kwa mimi let me use pieces au box, let me put box. That is optional. Hii unaweza ukachagua, unaweza ukatengeneza unataka uze kwa njia gani. Quantity alert ni nini? Quantity alert ni pale mzigo ukikaribia kuisha ikupe taarifa. Sasa mimi nataka mzigo huu zikifika boxi 5 nipewe taarifa. Sawa. Barcode symbol ushatengenezewa, item code una generate mwenyewe ukiwa unafanya manually una generate hapo, inakuja yenyewe automatic. Kama hiyo bidhaa ina tax basi unaweza ukaweka 18%. Opening stock ni mzigo upo wa kiasi gani, una boxi ngapi dukani? Let me say nina boxi 10, na kwenye hizi boxi 10 kila zinapofika boxi 5 nitakuwa napewa taarifa au email kwamba mzigo unakaribia kuisha. Opening stock date is optional, unaweza ukaweka. Unaweza ukasema leo tarehe 21, this is the opening stock date ambayo nitaanza kuuza hii bidhaa ambayo ipo dukani sasa hivi. Buying price, let me say hiyo S1 nimeinunua kwa shilingi 300,000. Wewe utachagua mwenyewe umenunua hiyo kitu, utaweka umenunua hiyo kitu kwa shingapi na pia unakiuza kwa shingapi. Let me say nakiuza kwa 500,000. Wewe utaweka hiyo bidhaa unayouza unaiuza kwa shingapi.
MRP ni nini? MRP ni minimum retail price, bei ya mwisho, yani ile top top, kwamba mtu ukimpunguzia hadi shingapi iwe mwisho isizidi zaidi ya hapo. Kwa wale ambao wanafanya jumla na rejareja, hii ni sehemu yao mwafaka sana. Kama unampa mtu discount, ni discount inatumika sana kwa watu ambao wanauza kitu kwa jumla. So kwa jumla hii inaweza nikaiuza 400,000, nitashuka naye mwisho 400,000, au kama ni ofa itafika, nitauza kwa ofa, ila isipungue chini ya 400,000. Na unaweza kuweka description ya hiyo bidhaa kama ipo, unaweza ukaweka, and unaweza uka add picha ya hiyo bidhaa ili iweze kukusaidia, then una create. Ukisha create product yetu inakuwepo pale, na kwa wale wenzangu wa service, basi unakuja kwenye service type. Hatuna service yoyote hapa, hatuna variant, hatuna single product tayari. Kama mtu ulikuwa unatumia service, basi unakuja hapa hapa kwenye add new product. Let me say natoa service gani, labda natoa internet service name, let me say natoa internet service kwa package la kama basic package inaitwa basic, naiweka katika category gani? This is internet, naandika hapa internet, natengeneza category inaitwa internet. Nashuka chini na click internet and oh sorry, nimesahau, lazima uchague product type kama ni single type au ni service type. Najua wengi watapata hii changamoto. Pia usahau kuna sehemu ya ku add picture hapo, ni nzuri. So category naweka internet ambayo nime add brand gani? This is optional, ila mimi nataka niweke brand, so nitaweka brand inaitwa Interlink. Tukaweka brand logo yake hapo, uka create then uka click ukaweka Interlink. So vitu vyote unavyo add hapa ni vinakupa, yani option haupewi, ila wewe ndo unatengeneza option chini. Unit of measurement, hizi sasa si hii internet siuzi kwa piece au box, so let me say naiuza kwa package, so unaweza kwa pack and let me put PCK, it's optional kwako. Una create, una enter code generated hapo. Kama unachajiwa tax unaweka, and let me say this basic internet naiuza kwa shilingi 40,000 kwa mwezi, so naiweka hivyo, then naweza nikaweka description then nika create, and sorry, nimesahau kuweka unit of measurement ambayo ni pack, then na create. Niki create nakuwa na nikienda kwenye sehemu ya service type hapa nakuta na package ya basic ambayo ni service internet brand ya LinkedIn ya link ya Interlink kwa shilingi 40,000. Sasa kwa wale ambao hawataki usumbufu na kuweka product zote kwa wakati mmoja, wanaweza kaja kwenye import product hapa, watakuja hapa click here to download sample CV file. Kwa wanapo click hapa itaji download automatic na itaenda kwenye sehemu ambapo umeset browser yako kufungua hiyo file.